Ya wilaya hatulazi. Kwa nini tunashindwa kulaza? Kukiwa na vitanda 100, kitanda kimoja cha mgonjwa hakizidi 200,000, ni dola 110, akifika 200,000, lakini wameshindwa. Ndugu zangu, nichagueni. Wadau wa maendeleo wako wengi na uzoefu wa kuandika papers, tutawaandikia, tutapata, tutalazwa. Wakigoma tunawasusia, wakija Siha tunawacheka, tunachagua Chadema. La mwisho, biashara na kilimo. Najua kuna vijana hapa watauliza, Elvis, kuna nini, mbona utupi? Vijana, sintakaa niwape 1000, 2000, sintakaa nifanye hivi, lakini tuna uwezo mkubwa wa kuamua tukatafuta hata sosi halmashauri tukanunua eneo. Huu mlima Kilimanjaro, Lemosho, mimi ni mtalii pia na kampuni za utalii, lakini wadau wa utalii tunaweza tukaamuru gari yako ikipita hapa Siha, tunaomba vijana wetu watano wapande na gari ni ajira. Nisiwe mnafiki hapa. Magari mangapi yanapita kila siku hapa? Mangapi? Tuende kwa figa, mangapi? Tufanye 10. Tufanye 10 kadirio la chini. Kwa siku walioenda Porters wanajua unalipwa kati ya dola 8 kwa siku. Ule mlima unapanda kwa siku 7 hadi 8. Kwa hiyo piga 8 mara 7 ngapi? $56 times 2 times 2200, unakaribia laki na upuzi. Hizo ndo ajira tunatakiwa tuzilete Siha, na sio ombi, tunaweza kufanya. Ndugu zangu, tuko na muda, tuna mambo mengi sana. Sintapenda Robert tukija mwaka 2020 hapa choo tukikute kama kilivyo. Teknolojia imeongezeka Robert. Kuna unaweza ukachimba mawe ukaweka chini, hahitaji milioni 1. Cha kwanza tutarekebisha kile choo tarehe 19. Robert, sintawadanganya, ila nataka niwaambie mambo ya ukweli. Mambo ya kuna mama zangu wako pale, Robert usikasirike. Halmashauri ni ya Chadema. Tunaombeni tarehe 17 mnichague. Hiyo 500 niliyoisikia huko chini tuitumie mpate hadhi ya kuwa na soko. Tunafahamu kuna tatizo la eneo hapa, lakini watu wastaarabu wanakaa kwa ustaarabu. Wamama wetu hamstahili kukaa kwenye vumbi. Miaka ya 90 mngekuwa nafunza nyie, ila Aggrey amekaa miaka 15 hajawasaidia. Robert, nataka nikuahidi kitu ambacho ni cha ukweli, sio unafiki. Mfuko wa mbunge ni milioni 45. Wa mbunge ndo wa jimbo. Tunaweza kufanya upendeleo hapa, wamama wetu wakakaa kwenye decent areas.
Mwachie tu mama Jina kama atakuja,
Ndugu zangu, nafahamu kuna tatizo
ila nitamwambia aje, maana amechelewa, atakupa mwenyewe, atakuja hapo dukani akuletee.
la choo la makaa pale. Tusiongelee huko, tuongelee elimu ya watoto wetu. Leo kuna watu wanapita hapa, sitawataja majina yao, mnawafahamu, wamepita mara mbili hapa. Lakini wanasiha mmedhihirisha hambabaishwi na bendera za kijani. Na leo nataka niwaambie kabisa, kama wanafikiri wanasiha tunachaguliwa mtu, waondoke na wapotee. Ili basi liso la kwako, Bujiku sio la kwako, ni la kwangu mimi kama Elvis Mosi. Hatuwezi kuvumilia ujinga wanaofanya CCM.
Na leo OCS OCD unisikie, ni warning ya mwisho. Nimewavumilia pale Song, I will never tolerate that again. Maisha yangu nimezaliwa kwa mjasiriamali na degree mbili, sio kuajiriwa, na akili ya kuwasaidia wenzangu wanasiha. Leo ndo siku yao ya mwisho, itapita wanivurugie mkutano wangu. Polisi, kama mmeshindwa msihangaike nao, nitashughulika nao mimi. Na nawasihi tarehe 17 mjitokeze mpige kura. Hawawezi kuiba. This is not a simple game, it's a game. Lakini tarehe 17 na kuanzia leo watafurahi wao, tutafurahi pamoja. Hawatatuchezea tena.